Ehe, karibu tena kwenye Bongo Shaz na hii ni Bongo Shaz Sports, mahali pekee ambapo tunakutana kupeana zile update za kimichezo ya ndani na nje ya Tanzania. Naam, huzuni ilianza kuwatanda wananchi ama mashabiki wa Yanga baada ya kupata fununu kwamba kocha Nabi anatarajia ama anahitajika kuondoka Yanga. Lakini kwa taarifa ambayo imeweza kutoka kwa sasa ikitolewa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, ameweza kuwatoa hofu mashabiki na kuwaambia kwamba Nabi bado ana mipango endelevu kwenye timu ya Yanga, hivyo ataendelea kuwepo Yanga, na kuwatoa hofu na kuambia kwamba kocha Nabi ataendelea kuwepo Yanga licha ya kuwa ofa nyingi zipo mezani kumhitaji kocha wetu, lakini benchi la ufundi na uongozi mzima tumeendelea kuhakikisha ama kukumbushana kikubwa kuhusiana na ushindi na si kitu kingine. Pindi tunapokuwa tumekaa tunakumbushana mara kwa mara pamoja na wachezaji wetu kwamba mashabiki wanahitaji ushindi na sio kitu kingine. Na baada ya kuyasema hayo, aliwatoa hofu na kuwaeleza pia mashabiki kwamba kwa msimu ujao hawatofanya usajili mkubwa, lakini kutokana na wale wachezaji ambao watawaleta watakuwa ni wazuri katika kuisaidia Yanga. Na kingine zaidi alikazia kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Yanga na akasema utekelezaji utaanza ndani ya mwaka huu. Hawezi kusema ni lini, lakini ndani ya mwaka huu utaanza utekelezaji pale Jangwani. So endelea kufuatilia Bongo Shaz Sports ya Bongo Shaz TV ukiwa na mimi George Fa.